Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya rehema zake na neema zake. Nafurahia sana kupewa zawadi hii ya wokovu, zawadi ya kuishi, na wakati wote natamani nijue kwa nini naishi. Swali la msingi sana la kujiuliza kwenye maisha yako ni kwa nini umepewa kuishi. Kuna watu walizaliwa siku moja na wewe uliozaliwa walikufa. Kuna watu walisoma darasa moja na wewe walikufa. Kuna watu walicheza na wewe utotoni walikufa. Kuna watu wamekuwa pamoja na wewe walikufa. Kuna watu uliwahi kufanya nao kazi walikufa. Kuna watu walikuwa ni jirani zako walikufa. Kuna watu walikuwa ni ndugu zako waliowapenda sana walikufa. Wewe umepewa kuishi. Katika ajali ambayo iliua wengine, wewe ulipona. Katika namna ambazo wengine waliumizwa sana kwa namna mbalimbali hata wakafa, wewe amekuacha uishi. Kuna sababu ya Mungu kukupa kuishi. Ni vizuri sana kujua sababu ya wewe kuishi na kuitendea haki. Kuitendea haki. Mimi nimekusudia kwamba kwa siku nitakazoishi sitatamani Mungu ajute kwa nini aliniacha niishi. Natamani nifanye kila linalowezekana, lakini Mungu apate utukufu. Nitatafuta Mungu aheshimiwe, Mungu apate utukufu kwa nguvu zangu, kwa akili zangu, kwa maarifa nitakayokuwa nayo, Mungu apate utukufu. Natamani hivyo, Mungu apate utukufu. Sasa natamani wewe pia uwe moja kati ya watu ambao watamletea Mungu heshima, watamletea Mungu utukufu kutokana na maisha watakayoishi. Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie sana. Amen.